Wanajiuliza ni kitu gani ambacho anakuwa anakifanya nje ya muziki, lakini pia kwa hiyo miaka 6 ambayo umekuwa haupo tena kwenye game, ni kitu gani ambacho umekuwa una kinotice zaidi kwenye muziki, kwa sababu najua ukiwa nje ya mchezo ni rahisi pia kuweza kusoma mchezo uko vipi, watu wanafanya kitu gani.
True, true. Mimi kusema kweli naishi maisha aina mbili. Ukiacha usanii, mimi ni mtu ambaye kuna ajira, kuna profession ambazo ninazo nimezisomea kama ICT, mambo ya content. So watu ambao nimefanya nao kazi wanajua, wanaelewa kwa nini sikuwa sometimes huwezi kumuona kwenye muziki, kwa sababu nakuwa niko nyuma ya pazia.
Okay.
Nafanya vitu vingi. I mean, hata watu, kuna baadhi ya watu wako hapa Wasafi Media nafanya nao kazi.
Yeah.
So sisi ni watu ambao tunaishi maisha mawili. Or sometimes huwezi kuhandle vitu vyote at the same time. Hiyo ilikuwa inachangia kwa kiasi kikubwa, lakini pia kama unasema ukikaa bench siku zote kama ni mcheza mpira, hata kama uko bench, hata kama umestaafu roho, yani ukiona wenzako wanacheza, kama unaona kuna vitu viko sawa, kuna vitu haviko sawa, alafu pia bado kuna ile kiraura unakuwa unawashwa. Kwa nini unatamani uingie pale, unaona mistake ilifanyika wapi? So mimi 6 years, sio kwamba nilikuwa nimekaa tu nimeacha, sijai kutangaza nimeacha muziki, but I was busy recording, doing other things, na nimerudi sasa hivi na release vitu ambavyo nimevifanya ndani ya miaka 6 ambavyo sikuvitoa.
Yeah.
Oh, yeah.
Na kwa sababu pia ni viko mbele ya muda kama wanavyosema Cpwaa ni msanii ambaye yuko mbele ya muda, na ninavyovitoa sasa hivi viko mbele ya muda.